Mbunge wa Jimbo la Kahama Jumanne Kishimba amemshauri Waziri wa Madini Anthony Mavunde kutumia mfumo wa BBT, yani Build Better Tomorrow, unaotumika katika sekta ya kilimo katika Wizara ya Kilimo ambako alikuwa akihudumu kabla ya kuhamishiwa Wizara ya Madini. Na hii amesema itasaidia wachimbaji wadogo kuwainua kiuchumi na kuwa wachimbaji wakubwa. Kishimba ametoa ushauri huo katika kikao cha pamoja kati ya wachimbaji wadogo wa madini chini ya mwavuli wa FEMATA na Waziri wa Madini kilichofanyika jijini Dodoma, ambapo amezungumzia suala la utoroshwaji wa madini pamoja na kuadimika kwa dola nchini.
Mheshimiwa Rais wa wachimbaji kaniharakisha kidogo, lakini basi utaniwia radhi kwa kuwa sisi wabunge ni wawakilishi wa wananchi, na mimi mwenyewe Mheshimiwa Waziri, labda ni declare tu kwamba ni miongoni wa wachimbaji walioanza kazi hiyo, yani hata shule Mheshimiwa Waziri nilishindwa kwa ajili ya machimbo. Kwa hiyo nimeenda machimboni nikiwa darasa la 6. Fikiria, imagine ni wakati gani mgumu namna hiyo, na wakati huo ndio mabadiliko makubwa ya dhahabu yanatokea baada ya kuwa dhahabu imefungwa baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Nafikiri iliruhusiwa miaka ya 74, na siku hiyo ya tukio hilo, Mheshimiwa Waziri, dhahabu ilitoka ounce kwa dola 32 iliruka mpaka dola 700 kwa siku moja. Na mwaka huo ulikuwa ni mwaka wa njaa, nafikiri ndio njaa kubwa Tanzania kushuhudia. Kwa hiyo ni siku ambayo ilituokoa wote, tukakimbilia kwenye machimbo, mpaka hata walimu hawakuonekana, yaani wote tulienda. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ilikuwa ni rashi kubwa sana, na wakati mwingine wanaonekana kama waliokwenda kule ni wapuuzi. Hapana, manake hata wa South Africa wazungu walikuja kwenye rashi ya dhahabu. Mheshimiwa Waziri, walipoambiwa South Africa kuna dhahabu na almasi, wote walipanda mitumbwi wakaja kwenye rashi. Kwaona sisi tulikwenda kwenye rashi. Nilikuwa najaribu tu kulipitia hilo Mheshimiwa Waziri. Ni kweli kwenye tasnia yetu ya uchimbaji, maeneo yetu tunayowakilisha ya Kahama, Geita na kule ndiko ambako dhahabu nyingi inatoka. Lakini kadri muda unaenda, nafikiri data unazo, kwenye masoko yetu dhahabu inaendelea kupungua na utoroshaji ni mkubwa. Tuseme wakati tunaanza kuliberalize, Mheshimiwa Rais wa wachimbaji Bina anakumbuka sana. Idea ilikuwa ni kufanya mabadiliko ili madini yaje kwenye soko, lakini kwa hali ya sasa inavyoonekana na mahitaji ya dola duniani na hasa kwa wenzetu wa nchi jirani, mahitaji ya dola ni makubwa na dola inapanda. Kwa hiyo mahitaji ya dhahabu inayochepuka yanaendelea kuwa mengi. Labda tu tuiombe ofisi yako ijaribu kuona kama inaweza kutafuta utaratibu ambao ni mzuri kidogo, manake inapochepuka dhahabu hata sisi halmashauri hatupati mapato pia, lakini pia serikali haipati. Na tafsiri labda nzuri Mheshimiwa Waziri, naona labda kwa sehemu nyingi za kwetu za Afrika bado neno dhahabu na dola haliwianishi pamoja, yaani bado inaonekana dhahabu ni kitu kingine na dola ni kitu kingine. Lakini kama tungeaulisha kwamba dhahabu na yenyewe ikaonekana ni kitu kile kile sawa na dola, ingetusaidia kidogo kwenye kubadilika. Mheshimiwa Waziri, wewe uzuri ulikuwa kiongozi wa FEMATA, unafahamu vizuri wa muda mrefu. Kwa hiyo vitu vingi siwezi kukueleza sana, labda kwa ambao ni wageni, lakini wewe unaifahamu vizuri tasnia hiyo. Labda serikali ione kwa undani kabisa kwamba kama leo tunalia dola, lakini tunasema tuna dhahabu inayotoroshwa. Na je, kinachotoroshwa tunashindania nini? Yaani sisi na watoroshaji nini hasa mvutano wetu? Na kama mtu anatorosha dhahabu ili akapate dola Kenya au akapate dola Rwanda, nini kinachoshinda sisi kumconvince yeye ili dhahabu hiyo? Manake Mheshimiwa Waziri, bahati kubwa duniani tunao sisi Tanzania, kwa sababu ukiwa unachimba dhahabu ya mkono ni kama vile una print dola.
Yaani ukweli kabisa una print dola. Sasa ni nchi chache duniani ambazo zinayo hiyo bahati. Hata Kenya hawana au Uganda au wapi. Kwa sababu wao inabidi wanunue ije nani dhahabu ya Kongo ije Kampala, lakini aliyeuza yule Mkongo atahitaji dola ili arudi kule. Lakini sisi ya kwetu inachimbwa kama mtu anachimba viazi. Sasa labda nyie upande wa serikali mliangalia kwa makini kwamba tufanye nini, kwamba je, tumwache aende au tuone namna ambayo tunaweza kufanya reconciliation ili dhahabu hiyo iweze kubaki. Nitaka kuongelea tu hilo swala ambayo mimi naliona kama linaleta mvutano mkubwa sana. Kadri muda unaenda na demand ya dola inavyoongezeka, hali ya utoroshaji inaongezeka sana. Lingine tu kwa kumalizia, Mheshimiwa Waziri, wewe ulikuwa naibu wa kilimo kule kwenye Wizara ya Kilimo. Mlifanya kitu kizuri sana na Mheshimiwa Bashe, ile BBT. Unaonaje BBT hiyo Mheshimiwa Waziri ukaileta huku kwa wachimbaji pia? Kwa sababu ukiileta huku, uzuri wa huku ni kwamba unakwenda kuchimba hela. Yaani kule unalima usubiri mazao. Huku ukipeleka huku Mheshimiwa Waziri, ukisema leo umeiambia kampuni ya Madras wapelekee kompresa wachimbaji, ina maana kitakachotoka siku ile ile ni hela. Na nafikiri inaweza kuwa ni operation kubwa na nzuri kuwahi kufanyika toka tupate uhuru, kwa sababu shida kubwa na gharama kubwa tunayogharamika sisi kule kwa wachimbaji wadogo ni namna gani utaweza kuipata dhahabu kwa wepesi. Kama watapelekewa mtindo huu wa BBT, tukasema tunapeleka kompresa, watakuwa na kodi pale, wanaweka mafuta wao wenyewe, baruti ziko hapo. Kila siku uvunaji wa dhahabu utaongezeka sana, Mheshimiwa Waziri. Na hii migongano kuliko tukizunguka kote tutazunguka sana, utafiti nini, hapana. Maanake watu wetu bahati nzuri, Mheshimiwa Waziri, wanayo nguvu kabisa ya kufanya kazi. Kama wanaweza kupata BBT, na unaweza ukaitafutia ukaita ni BBT operation dollar, inawezekana kabisa BBT operation dollar, kwamba kutoa dhahabu maana yake umechimba dola. Nafikiri hata Waamerika watashangaa kwamba kuna nchi duniani ambayo ina print dola. Maana ukitoa tu maana yake una dola automatically. Inaweza ikatusaidia sana Mheshimiwa Waziri. Ya labda tu kwa kumalizia nikushukuru sana na nikupongeze. Karibu sana kwenye Wizara ya Madini, na sisi kama wachimbaji na vile waheshimiwa bunge tutakupokea na tutakusapoti pamoja na timu yako nzima. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Anayefuata kwa dakika moja, mwenyekiti wa TAWOMA. Karibisheni kwa makofi.